Jina langu ni Gabriel Mwanza, ni mkazi wa Arusha, lakini kwa neema ya kipekee nimekuwa pia ni mkurugenzi wa taasisi ya Sawahili Vulonteers. Sawahili Vulonteers ni taasisi ambayo imejikita kwa lengo kubwa la kusaidia jamii kwa maana ya kusaidia watu wenye uhitaji sehemu mbalimbali. Na tulianza rasmi mwaka jana ambapo tulifanya kazi yetu kubwa ambayo ilikuwa ni kufanya marekebisho katika shule ya sekondari Maji ya Chai ambayo ni shule ya serikali. Nafahamu kabisa kwamba ni jukumu la serikali kufanya mambo mengi, lakini kama wadau mbalimbali tukiungana kwa pamoja, tunaweza basi pia kushirikiana na serikali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miundombinu ya shule pamoja ya kujifunzia pamoja na kufundishia inakaa sawa. Hivyo basi tumeandaa pia tukio kubwa mwaka huu tena kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 15 tutakuwa tuna kazi kubwa tena ya kufanya. Kituo ni shule ya sekondari Maji ya Chai ambapo tutafanya kazi kubwa ya marekebisho ya madarasa matano. Hivyo basi kama mdau wa elimu, marafiki mbalimbali, watu waliosoma shule ya sekondari Maji ya Chai, niwakaribishe tuungane tena kwa pamoja kwa mwaka huu kuhakikisha kwamba ile miundombinu ambayo inaonekana ni chakavu, basi tunairudisha iwe katika mazingira ambayo yatasababisha wanafunzi kuweza kusoma kwa amani. Na kazi hii tutaifanya kuanzia asubuhi muda wa saa 2 mpaka saa 10. Lakini tukimaliza basi tutakuwa tuna kempu maalum ambayo itakuwa sio tu kwa ajili ya kulala, ila tutakuwa tuna nafasi nzuri ya kukutana watu mbalimbali, tukapata nafasi ya kubadilishana uzoefu, kupeana connection, mambo mengine mengi pia yatafanyika. Kwa hiyo nikukaribishe sana sana ndugu Mtanzania ambao unasikia sauti hii au vile pia unatazama video hii, nikukaribishe sana sana. Ya kwanza moja kabisa, mimi ni zao la shule ya kata. Kwa wakati wangu mimi wa kusoma pia nimeona mazingira jinsi yalivyokuwa magumu. Lakini katikati ya kusoma huko nimefanikiwa mpaka nikafika ngazi ya juu ya elimu na baadaye nikapata kazi ambayo inanipa kujikimu kwa mahitaji yangu ya hali na mali. Kwa hiyo ili kurudisha kwa jamii, nikawa naona kuna njia mbili za kurudisha, kuna njia nyingi za kurudisha, kuna watu wanaweza kwenda kuona watoto yatima, kuna wengine wamewekeza katika labda kwenda kuona watoto ambao wako kule mtaani na vinginevyo. Lakini mimi nikasema bora nijikite kwenye eneo zima la elimu ambao pia ndio chimbuko la mambo mengi. Ya ushiriki wa jambo hili uko katika kwa namna mbili. Kwanza moja, kuna kushiriki kwa mali, kwa maana ya kutoa kiwango chochote ambacho uko nacho. Lakini la pili ni kushiriki sasa kwa hali na mali, kwa maana ya kwamba kutusapoti kwa kufika siku hiyo tukafanya kazi kwa pamoja, lakini vile vile pia na kuchangia. Lakini vile vile pia kuna mtu anaweza akachangia pia sije, lakini vile vile pia kuna mtu ambaye anaweza akawa hana fedha kwa sasa, lakini akawa na nguvu ya kuja kufanya kazi kwa pamoja. Wote wanakaribishwa. Tutakuwa pia nadhani tuna makundi mawili. Kuna kundi la kwanza ambalo labda ratiba yake ya jioni imebana, hivyo anaweza kufanya kazi kwenda na kurudi. Lakini kwa wale ambao basi watakuwa wako tayari, tumeandaa kempu maalum kama nilivyokuwa nimeelezea hapo awali, ambapo tutakuwa tuna mambo mengi ambayo yatakuwa yatafanyika. Watu watapata nafasi ya kujuana na kufahamiana, watu watapata nafasi ya kuangalia movie kwa pamoja, watu watapata nafasi ya kucheza games mbalimbali PlayStation kwa pamoja. Yaani kama itoshi, tutakuwa tuna muziki na ikipendeza kabisa tutakuwa tuna barbecue, yani nyama choma kwa pamoja. Ya, hatuna mgeni rasmi kwa sababu na kama anavyosema ile tukio ni la kijamii. Kwa hiyo ina maana mtu yoyote ambaye anaweza kufika kwa pamoja. Na mimi pia natamani sana, ndio maana ile kauli mbiu inasema ni Sawahili Volunteers Get Inspired. Kwa maana ya kwamba ni wajitoleaji wa Kiswahili. Kwa hiyo ni watu wa kawaida sana au wa level ya kawaida ya chini ambao pia wanaweza kuhakikisha kwamba wakabadilisha mfumo mzima wa taifa, mfumo mzima wa maisha ya watu. Kwa hiyo sio lazima sana tutegemee watu wakubwa kutangulia mbele, lakini sisi kama Waswahili tunaweza pia tukasimama na kuongoza jahazi. Changamoto kama ulivyouliza, changamoto mojawapo kwanza ni upokeaji wa hilo jambo. Sio watu wote wanakuwa na imani ya kwamba ukipata fedha au mnaweza kwenda kufanya, kwa sababu ulimwengu pia umebadilika, utapeli ni mwingi. Kwa hiyo sio mtu yote pia anaelewa, lakini pia kuna watu wengi ambao bado wana mawazo kwamba chochote kinachohusu serikali ni kazi ya serikali. Kwa hiyo unaweza kukutana na mtu anauliza swali, kwa nini tuende tukajenge wakati serikali ipo? Lakini mimi kwangu ninachokiamini kwamba kila kitu ambacho tunakiishi hapa tunapokaa, inawezekana kubwa ilikuwa ni wajibu wa serikali kufanya mambo mengi, lakini sisi kama wananchi tuna wajibu pia wa kufanya. Lakini vile vile pia nafanya hivyo kwa ajili pia ya kuwa inspire watu wengi pia ambao pia wamesoma kwenye shule mbalimbali waweze pia kurudi kwenye shule zao ambazo wamesoma na kufanya jambo kubwa. Okay, kwanza project yetu inapatikana kwenye mitandao ya kijamii ambayo tunapatikana kama Sawahili Vulonteers, lakini chini ya mwamvuli wa taasisi kuu ambayo inaitwa Swahili Fikia Initiatives. Kwa hiyo ukitusearch kwenye Instagram utatupata. Lakini vile pia tuna page Facebook ambayo ni hiyo ya Swahili Fikia, unaweza ukatupata. Lakini kwa maana ya mawasiliano Unaweza ukatumia namba ya simu ya 0762 32 1558, 0762 32 1558. Yes, washiriki wote ambao watashiriki kwanza watapata certificate ambayo itakuwa inamuonyesha kwamba alishiriki kwenye hilo jambo. Lakini kwa watu wote, kama taasisi yeyote ambayo ina logo yake, inamaanisha kwamba kama kuna vikundi mbalimbali vya volunteer, kuna kampuni za utalii au yeyote yule ambaye ana kampuni yake, ninamkaribisha kufika na anakaribishwa kuja na logo yake, kwamba atapata nafasi ya kudocumentary ile project. Kama nilivyosema pale awali, ni kazi ya jamii, sio kazi yangu binafsi. Kwa hiyo atapata nafasi ya kupiga picha na mimi namruhusu kupublish kwenye peji zao za taasisi zao ambazo wako nazo. Sina ile tuseme kama ubinafsi wa kusema basi kwa sababu mimi mwandaaji basi uruhusiwi kufanya chochote. Lakini nimesema hii kazi ni ya jamii na pesa yote ambayo inakusanywa huwa inakwisha. Kauli mbiu inasema ni Swahili Volunteers Get Inspired na urudi ukafanye tena kwa watu wengine. Ndio kauli mbiu ya mwaka huu.